Kutoka katika viwanja vya Uhuru hapa tumetoka kuangalia mtanange wa kirafiki kati ya timu ya KMC, wapambanaji kutoka katika jiji la Dar es Salaam ni wa Kinondoni, lakini walikuwa wanacheza na Transit Camp. Mchezo umekwisha kwa goli 5 kwa duara, KMC wameibuka washindi. Kwanza niko na kocha bwana. Kocha, hongera sana.
Asante sana.
Nataka nijue kwanza nini siri ya mafanikio ya matokeo ya leo mliopata magoli 5-0.
Kikubwa unajua hizi mechi za majaribio tunaenda kuanza mwendelezo wa ligi tarehe 20. Tuna mechi yetu hapa na Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunajitayarisha kuona kwamba tunapata matokeo na ndio kilichotokea hapa. Unajua sisi tuna wiki kama ya pili hivi ama ya tatu tuko mazoezini. Kwa sasa hivi tunajaribu kile ambacho tumekivuna. Kwa hiyo hii mechi yetu ya pili, unajua mechi ya kwanza tulicheza na timu ya daraja la pili pia tulishinda goli 4, na hii mechi ya pili tumecheza na timu ya daraja la kwanza Transcamp tumeshinda goli 5. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri. Inatupa matumaini kidogo kuona kwamba tunaenda kufanya yale ambayo tunakusudia kuyafanya.
Mechi mbili timu haijaruhusu kufungwa goli, maana yake ni mafanikio kwenye upande wa benchi la ufundi. Hamjaruhusu goli lenu kuguswa, lakini nyinyi mmefunga goli takriban 9. Hapa nini kimekuwa siri hii kitu?
Unajua swala la corona lilikuwa ni swala baya sana kidunia, lakini mapumziko ya corona sisi at least kidogo tuliyafanyia kazi kwa sababu tulikuwa tuna muda wa kufanya marekebisho kwenye timu yetu. Unajua timu yetu haipo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo muda huo ambao sisi tulikuwa tunautumia kuona kwamba pale ambapo tulikuwa tuko vizuri basi turekebishe turudi vizuri, na ndicho kinachoendelea kwa sasa.
Vijana wanapokeaje maelekezo yenu? Tumeona KMC kama ulivyozungumza wako nafasi nzuri, wako nafasi ya 15 na pointi 33, na timu 4 za chini hawajapishana na nyinyi pointi nyingi sana, na mna mchezo unaofuata na Masau Bwire atakuja hapa hapa katika dimba la Uhuru. Haya ni mpango wenu kazi, unasemaje kuelekea ligi itakapokuwa imerudi?
Sisi tumejiwekea malengo yetu kuona kwamba mwakani tunacheza tena ligi kuu, na sio kucheza tu, ni kwamba tunataka tupambane kwenye mechi mbili za kwanza ili tunahakikisha kwamba tupate matokeo, tuingie kwenye top 10, na baada ya hapo tugombanie ikiwezekana tuende kwenye top 5. Swala la kushuka daraja kwa sasa tulifikirie kwa sababu tupo kwenye kiwango bora na tuna nafasi ya kufanya hivyo.
Mazoezi umesema wiki mbili mmefanya KMC mpaka sasa, na mna mechi mbili za kirafiki mmeshinda zote, lakini mmecheza na timu ambazo ziko madaraja ya chini, daraja la kwanza, daraja la pili. Vipi, kuna mpango wa kucheza mechi la timu ambayo iko daraja la Premier League sasa?
Jumapili tuna Yanga Afrika kwenye uwanja huu. Jumapili mechi yetu ya kwanza ya timu ambayo ipo kwenye level yetu Yanga Afrika tutacheza nao Jumapili hapa. Baada ya hapo nadhani tutakuwa na mechi nyingine kubwa, aidha Simba au Azam katikati ya wiki inayofuata.
Bila shaka hapo mtakuwa mmeshapata sasa nini mlichokifanya kwa kipindi cha wiki mbili hizi.
Yes, tutakuwa tayari tunaona kwamba mwelekeo uko wapi na kweli kabisa level yetu ndio iko hivyo au nini cha kuongeza. Kwa hiyo itakuwa kipimo kikubwa au kipimo kizuri sana mechi yetu ya.
Nafunga hapa, timu inashuka na baki.
Swala la kushuka alipo Kinondoni, swala la kushuka alipo wala tulifikiri na haliwezi kutokea.
Alipo na haliwezi kutokea.
Haliwezi kutokea, haliwezi.
Mimi nakufahamu sana, nataka Watanzania kujua ni nani.
Mimi naitwa Habib Kondo.
Ni kocha timu ya KMC, lakini pia ni kocha hodari sana, amepita vilabu vingi sana nchini Tanzania. Miongoni mwa kocha wazao bora sana katika nchi hii. Taifa la Tanzania limepatikana kupata mtaalamu. Umemsikia hapa. Shukrani. Ambako kuna mchezo wa kirafiki kati ya timu ya KMC ambao wameshinda goli 5 dhidi ya timu ya Transcamp ambao wamefungwa 5-0. Niko na kocha mkuu wa timu ya KMC au tunaweza kusema ni Warriors kutoka Kinondoni, wapambanaji, wapiganaji, wao wanasema vijana kutoka Kinondoni. Nipo na kocha mkuu kabisa. Kocha, heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante, tunashukuru kabisa.
Mimi nakufahamu vizuri sana, nataka Watanzania kufahamu naongea na nani.
Na unaongea na kocha Harerimana Haruna Hassan.
Nafikiri watazamaji
H.
Triple H, kama kuna Triple C meno mengine, leo KMC kuna Triple H. Ni kocha ambaye amefanya makubwa sana kwenye mpira. Tunajua alikuwa pale nchini, alikuwa mkoani Iringa pale na Lipuli, lakini sasa ni kocha wa KMC. Kocha, nini siri ya mafanikio kwa hizi michezo mbili za kirafiki? Mmeshinda 4-0, leo 5-0, hamjaruhusu goli, mmefunga goli 9.
Kwa kweli ni mwendelezo wa kwanza discipline, kuanzia kwa upande wa wachezaji, upande wa benchi, ushirikiano na mshikamano ambao wenyewe tuko nao ndio siri ya mafanikio ambayo tuko nayo mpaka sasa.
Nimepata kusikia siri ya mafanikio ni mshikamano, umoja na jinsi ambavyo vijana wanapokea matokeo yako. Nataka nijue mara ya kwanza wakati unasikia taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Daktari John Pombe Magufuli akiruhusu michezo kurudi, kwako hii taarifa uliipokeaje?
Kwa kweli nipokea vizuri kwa sababu niona kwamba tayari serikali imeshafanya uchunguzi kuona kwamba hichi kipindi kutokana na maendeleo mazuri ya watu kupona kwenye ugonjwa wa corona, kumbe tunaweza kuendelea na michuano. Ni kwamba nimepokea vizuri sana tamko la Rais Rama.
Asante sana, ni vizuri sana amepokea tamko hilo na kujua vilabu, baadhi ya vilabu hapa Tanzania vimeathiriwa sana na corona kwa baadhi ya wachezaji wao walitoka walirudi makwao na wengine wa kigeni hawakurudi mpaka sasa, wengine hawajarudi na wanarudi mdogo mdogo. Nataka jue KMC hili liliwakumba.
Ili sisi tulitoa program wachezaji kabla ya kwenda manyumbani, tuliwapa program ambayo wataendeleza manyumbani ili wakija mwendelezo wetu usio mgumu, usio mzito, mwendelezo uwe mzuri, tusipate kazi kubwa sana. Wengi ambao tumewapa ile program ya kwenda kufanya nyumbani inaonekana waliifanya vizuri ile program, kwa sababu hatujapata shida kwenye huu mwendelezo wa mazoezi. Ni kwamba mwendelezo unaendelea vizuri, na ukiangalia hizi mechi za trial ambazo tunacheza inaonekana kwamba ni kwamba hawakujitupilia, hawakujiachia, hawakujisahau, walijitambua na wakaendeleza programu ambayo tuliwapa kwa kwenda kwenye mapumziko.
Maisha yako wakati unakuja KMC mara kwanza timu alikuwa ipati matokeo, ili kidogo ilikuwa inayatafuta matokeo, lakini tunakumbuka kabla ligi haijasimama michezo minne mfululizo mwalimu umeshinda. Uwanja huu kwenu, huu ni uwanja bora sana, mlimfunga Yanga, akafungwa Alliance hapa na wengineo. Na nataka nijue nini siri ya hii baada ya kupitia kipindi kigumu kaanza kupata matokeo. Hapa kuna siri gani kwako wewe?
Kwa kweli ndio ile nimesema kwamba ushirikiano, mshikamano ndio siri ya mafanikio ambayo tunayapata naam. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuendeleze hivi ili tuhakikishe kwamba ligi inaisha tumesimama pazuri.
Kiufundi, wiki mbili mmefanya mazoezi, tunakaribia kwenda ligi kuu. Timu kiufundi imeimarika kwa kiwango gani?
Timu kiufundi imeimarika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mpaka sasa tunaweza kukadiria kwamba percent zaidi ya 65 tumekaa vizuri. Tukiangalia pale tumeanzia mazoezi na mpaka sasa pale tumefika kwenye percent kama 65. Tunaitafuta ile 35 ifike tarehe 20 mechi ya Ruvu Shooting tuko sawa sawa.
Nataka uniambie KMC wako na nafasi ya 15 na pointi 33, wale chini yao na 31, 27 ziko hapo, hamko kwenye nafasi nzuri sana. Nini KMC msimu huu inabaki inaondoka?
Kwa kweli hatutarajii kuondoka. Hatutarajii kuondoka kwa sababu huu moto ambao tunaendeleza nao, na hakikisha Mwenyezi Mungu atajalia tutakaa pazuri kabisa.
Masau Bwire anakuja hapa. Wewe nini ambacho ategemee nini?
Masau Bwire nafikiri mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu timu yake inatembeza mpira na KMC inatembeza mpira. Nafikiri itakuwa ni mechi ya kupendeza sana, burudani tosha kabisa.
Kweli eh?
Naam.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa KMC na uongozi wa KMC?
Nawaambia tu tushirikiane na mshikamano uendelee ili tuhakikishe timu yetu tunaiweka pazuri.